Question, do you remember Alex? Well, courtesy of Shell Club, we managed to get him out of the bridge by Forest Road. And now, why am I excited today? I hear some of you ask. Well, this is part of the journey of healing. I will meet Alex, we'll take him to Avenue Hospital, get some tests done, but I assure you, this is a journey of 1,000 steps. This is one, but one of those steps. You're good? Fantastic. Mr. Alex, usalama?
Eh, mama, kwa sana.
Mbona unakaa ni kama una nguvu?
Niko na nguvu, nimeshashiba, tumbo imejaa.
Hujakula? Eh. Are you ready for this?
Yeah, yeah.
Huh? Unajua hii journey, eh?
Ah,
It's not an easy journey. But sometimes when you want something so bad, you have to be determined to get it right. And that's why nimeona nikulete hapa. This is a place that watakusaidia.
kweli.
Na uliishi how long huko?
Nimekaa sana kutoka matuo 7 na huko.
27.
Ah, lakini sasa nafurahia juu Shell waliniamua kunitoa huko, wakaniweka mahali pazuri.
Okay. Okay. Okay.
Pali najisikia hata mimi nakaa kaa binadamu.
So uko tayari tuingie?
Yeah.
Sawa sawa. Asante sana. Alex, how are you? Mbona unakaa una wasiwasi? What's up? Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Uko salama?
Yeah.
Please have a seat. Kumeendaje?
Niko poa mimi.
Eh, okay.
Ah.
Wanakwambiaje? Whatever you're comfortable kuniambia, si lazima uniambie kila kitu.
No, daktari ameniambia mi niko sawa, kuna kitu yoyote niko nayo.
Hiyo ni kati yao na daktari wako. Okay. Okay. So going forward, what do you want? Sasa una mtoi, si ndio? Ni mdee mama?
Ah, ni kademu.
Ni daughter. How old?
Ni kademu.
Miaka ngapi?
By mwezi wa 7 anafikisha 5.
Okay.
Kuna mwingine alizaliwa very soon.
Oh, fantastic. Okay. So you want to get it right ndio sort family yako. And I'll tell you this, si ati itakuwa journey rahisi. Ni step by step. Unajua pali umetoka ni mbali pia. So lazima mtu asikudanganya ati kesho utakuwa sawa. Ati sasa utasema sasa mimi niko poa kabisa. Step by step. Ni kitu gani inakuogopesha sana ukifikiria una like
Mi kwangu mimi akili zangu mi juu kulingana venye maisha yangu imekuwa,
yes.
alafu urudi upate chance kama hii tena iwaste, na pengine ndio Mungu tu alikuwa amekupangia ndio yako ni kuona venye wewe utakaa, alafu itupe, utatafuta ingine utapata kaa umezeeka umeng'oka meno.
Huwezi itupa. Yeah, that's true. Huwezi. Na hutaki kwenda hapo.
Taki kurudi huko. Unajua hata siku ya kwanza nilikuwa naona nikaa bado sijaamka kwa usingizi. Nilikuwa naona nikaa nikiota bado mi naota.
Right.
But nilijua kweli kila mtu anakuwa amepangiwa ya maisha yake na Mungu venye iko.
Na God.
Juu penye nilitolewa, si mi peke yangu nilikuwa.
Oh.
Tulikuwa karibu watu wa 6 hivi, but mi tu ndio nilichaguliwa. Na si ati mwenye ananichagua ananijua.
God alikumulika.
Alikuja tu kwa amesema mwenye analalaga hapa ndio tunataka.
But I'm glad umemake your decision mwenyewe kukuja kupata usaidizi na nimefurahia after umepimwa everything is good. And I can assure you some of us, the doctors, Shell, will be here for you. Sawa sawa. Ama?
Namwambia tu asante. Venye hapo mmenishikilia hiyo kutoka hiyo mwaka imeisha hadi saa hizi.
Yeah.
Mimi naambia tu watu wa Shell wabarikiwe.
Asante. Sawa sawa.